Wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Na hii ni taarifa kutokea Kigoma ambapo shabiki wa Yanga Iddy Mkuu mwenye umri wa miaka 68 aliyeamua kutoka Arusha hadi Kigoma kwa kutumia usafiri wa baiskeli kwa ajili ya kutazama mechi baina ya Simba dhidi ya Yanga Julai 25 mwaka huu amewasili Kigoma na kupokelewa na mashabiki wenzake wa Kigoma na kuanza kutembezwa katika mitaa mbalimbali katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ikiwa ametumia takriban siku 10 tu kutoka Arusha hadi Kigoma, ikiwa ni zaidi ya kilomita 1000. Mwenzangu ni Ali Dreams TZA Kigoma alipata nafasi ya kuzungumza na kufika eneo la tukio ambapo aliweza kuzungumza na shabiki huyo pamoja na mashabiki wengine mbalimbali wa soka ambao walimpokea Bwana Iddy Mkuu kutokea Arusha. Naitwa Mikandaba.
Naitwa EDSS Mkuu na umri wa miaka 68, huu unaingilia wa 69 sasa.
Okay. Umetumia siku ngapi kutoka Arusha?
Nimetumia siku 10 tu tangia nimetoka Arusha.
Okay. Tueleze experience yako na labda kwanza kwa kwanza wazo lako hili la kuja na baiskeli kuja kutazama mechi ulipata lini?
Hili wazo ninalo siku nyingi, nilikuwa nafikiria ni nini nitaifanyia Yanga, sio Yanga nifanyie nini mimi kama mshabiki.
Okay.
Ndio.
Na njiani kuna vitu gani ambavyo labda umekutana navyo vikwazo?
Changamoto zipo, kuna mapori unaingia hakuna hata mtu hata mmoja. Wanyama wanatishia, tembo nini, lakini mimi nilisema nitafika na Mwenyezi Mungu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu nimefika salama.
Support ya mashabiki njiani?
Support ya mashabiki, timu ya Yanga inapendwa sana. Yanga oye! Sawa. Yanga inapendwa sana isipokuwa tu wananchi wengi katika vituo mbalimbali ambao nimeongea nao kwenye kata, tuseme vijiji, kata, tarafa, wanaomba wafunguliwe matawi na wapatiwe kadi. Ndio hilo hasa ombi kubwa nilikuwa nazungumzia.
Matarajio yako baada ya kufika Kigoma kwenye mechi ya tarehe 25?
Matarajio yangu mimi nilikuwa naambia nina uhakika kwa sababu nilipofika kwenye buga la kitalii la Mdori nilikutana na twiga wanne, mmoja akiwa na mtoto, kwa maana kwamba goli ni 3-0. Hivyo basi tunasema Bwana Manara ajipange sana, vinginevyo mbuzi wake kapita kwa mwenye supu, hapo anambulia supu. Yanga oye!
Neno moja kwa mashabiki, neno moja kwa mashabiki wa Simba unaweza kuambiaje?
Mashabiki wa Simba walie tu, hawana jipya lao. Wasije na matokeo uwanjani yoyote, ni kwamba hapa hawana lolote.
La kumalizia nataka tu uambie wanaokutazama pamoja na mashabiki wa Simba umuhimu wako ambao umeona ni muhimu lazima uwepo kwenye hii mechi ya Simba na Yanga siku ya tarehe 25 Kigoma.
Nimeona kama mshabiki wa Yanga ni muhimu nifike hapa nisaidie na benchi lile la roho mbaya ili niweze kupata ushindi katika mechi hii. Finali hii.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Baada ya mapokezi ya mzee huyu ambaye ametoka Arusha kwa kutumia baiskeli hapa mkoani Kigoma amefika na mashabiki wameweza kumpokea. Nitazungumza na mashabiki wanaonaje furaha yao kumuona shabiki huyu ambaye amekuja kutazama mechi ya Simba na Yanga siku ya tarehe 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika. Niko na mama hapa. Majina yako unaitwa nani? Habari kwanza.
Mimi naitwa Mama Manchi.
Mama Manji, mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Mimi sio shabiki, ni mwanachama wa Yanga.
Okay. Sasa una
Popote alipo Yanga na mimi nipo. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja kuuza jezi huku na najua moja kwa moja naondoka na pointi 3 na goli 3. Nimefurahi sana sana kwa sababu tulipata taarifa kama yuko njiani anakuja, na tunashukuru mwana Yanga mwenzetu amefika salama, na bahati nzuri tumempokea. Basi tuko naye pamoja na ninahakikisha kabisa kwa umoja tuliokuwa nao hapa Yanga lazima ashinde Kigoma. Nashukuru sana wana Kigoma kwa umoja wao na tuko pamoja.
Asante sana. Mambo vipi? Uko fresh eh?
Safi kabisa. Safi kabisa.
Shabiki wa Yanga, una neno gani kuelekea mechi ya hii ya tarehe 25?
Ndio. Sisi tutawafunga bila mashaka hawa. Ni watu wa kawaida, wala hatuna habari nao. Sisi tunaangalia ushindi wa kesho kutwa Jumapili, tutawafunga bila kikwazo chochote.
Yanga Yaani sisi tuna yani ushindi ni wetu kabisa yani. Bao 3. Moja kipindi cha kwanza, 2 kipindi cha pili. Tunashinda bila mashaka.
Nimekutana na jezi kama hii